Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Atakuja kuwa mchezaji tegemeo pengine kwa timu yetu ya Yanga.
Meja, tumeona lawama nyingi kwa kocha Roman. Unazungumziaje? Tumeona mechi ya Pamba second half ndo mambo yanabadilika dakika za mwisho, leo tumeshuhudia. Kuna namna kocha kama na mavuruge vile.
Kocha anamvuruga nani? Yaani huyo anayeleta lawama kama ni shabiki kweli wa Yanga, itabidi unitajie jina lake tukamwangalia kwenye mfumo, pengine anaweza akawa ni shabiki sio mwanachama, kwa sababu sisi Yanga hatulalamiki. Yaani mashabiki wa Yanga walalamiki. Kocha amepata mechi 6, ameshinda zote. Wewe ukiwa shabiki sijui unajiita shabiki, unalalamika nini? Mpira ni magoli. Pele amesema mpira ni magoli. Magoli yanapatikana, goli 3 away, 2 hapa, unalalamika nini? Labda kama na sababu nyingine.
Lakini timu icheze vizuri.
Kwenye nini sasa? Kucheza vizuri. Yaani mchezo wa mpira sio kucheza vizuri, mchezo wa mpira ni matokeo. Sasa labda aje aseme kwamba Young Africa tupate matokeo. Akija na mada hiyo pengine anaweza tukajadili, lakini kama anazungumzia kuhusu football, football ni magoli. Yaani mpira ni magoli.
Lakini afisa habari wenu anakiri kwamba Yanga icheze vizuri.
Hapo na nioji mimi umoja afisa habari, hapo na nioji mimi. Yes.
Kwa hiyo unaungana kauli kwamba unampinga kauli kwamba Yanga inacheza vizuri.
Mimi simpingi mtu. Wewe umenioji mimi kuhusu nimeonaje tulivyocheza, si ndio? Swala la afisa habari ana nafasi yake. Mimi nafasi yangu ya ushabiki nakaa kwenye ushabiki. Hata huyo aliyezungumza amekaa kwenye nafasi ya kocha. Kwa hiyo kila mtu aangalie majukumu yake. Mimi siwezi kubeba majukumu ya Ally Kamwe, Ally Kamwe hawezi kubeba majukumu yangu. Yeye kwenye nafasi yake akizungumza jambo amelisema yeye. Mimi umeniuliza katika engo ya ushabiki. Ushabiki nasemaje? Mpira ni magoli. Mechi 6 kocha ameshinda zote. Hajapoteza hata moja. Sasa je, ikitokea siku tumetoa suluhu, huyo shabiki aliyokuambia wewe kwamba timu icheze vizuri atakuja kuongea nini? Naam.
Kwa hiyo tuseme kwamba
Kuna watu wanasema mnashinda, ngoja, kuna watu wanasema mnashinda lakini hamna furaha.
Nani ana furaha? Furaha inakaa moyoni. Sasa furaha imekuwa kama nishati kwamba unalivaa kwamba mtu anakuwa anakuangalia. Furaha inakaa moyoni. Wewe unajuaje kama furaha sina au ninayo? Unaweza ukawa unaonyesha meno hivi na bado furaha hamna. Kwa hiyo kiukweli sisi tumefurahia. Mashabiki wa Yanga ambao tunajua mpira tumefurahia. Huyo ambaye hana furaha hajui mpira. Yes.
Ama yana furaha?
Mpira unamsumbua. Mfumo wa nani?
Kocha amesema leo mfumo utakubali.
Mimi simzungumzii kocha, niulize kwenye engo ya ushabiki. Niulize kwenye engo ya ushabiki.
Kocha unamuona kusalia Yanga kwenye Christmas?
Siwezi kusema chochote kwa sababu mimi kocha mpaka sasa hivi sijaona tatizo lake. Nimekwambiaje? Amecheza mechi 6, ameshinda zote. Sasa unamtoaje huyo?
Lakini Christmas unamuona yupo.
Sio Krismasi mpaka mwaka mpya mpaka mwakani tena.
Ya kocha kwa atakula mwaka mpya kwa Yanga.
Sana tu, yani bado yupo sana.
Waambie Watanzania wanakuangalia.
Nasemaje? Romain Folz ni bonge la kocha, amepewa mechi 6, ameshinda zote. Sio ni sababu ya yeye kuenguliwa kwenye kikosi cha Yanga. Naam.
Christmas yupo hapa hapa.
Yaani sio Krismasi, ataendelea kuwepo. Yeah.
Kiwango cha Azizi Andambwile mnasemaje? Kila siku tunazidi kukua.
Andambwile sasa lazima akue kwa sababu katika nafasi yake kuna mtu anaitwa Musa Balakonte. Kwa hiyo lazima anapopata nafasi unaangalia na benchi kuna nani. Kungekuwa na hakuna nili mchezaji ambaye anajua mpira zaidi yake pengine asingeonyesha hiko. Kwa hiyo mimi naona kwa wachezaji wazawa kupigania namba zao, manake baadaye tunakuja kutengeneza timu ya taifa ambayo imara sana.
Wanasema wachezaji wapya wa mpira umewapalia.
Nani anasema?
Mashabiki wenzio wa Yanga
Mashabiki gani? Au hawezi kuwa shabiki wa Yanga? Shabiki wa Yanga hawezi kuzungumza hivyo.
wanasema hawaoni kwenye first 11.
Nitajie jina lake nikamwangalie kwenye mfumo, pengine anaweza akawa hata nili tofali la ubingwa hajalipa. Wengi wakina nani? Taja majina ili niende kaangalie kwenye mfumo.
Lakini Meja, watu wanasema Andrew Buyele Tembo mmepigwa, lakini leo ametengeneza assist. Una nini la kuambia wanaosema Andrew Buyele Tembo Yanga mmepigwa kwenye kichwa?
Boyeli ametoa assist kama sijalaba, kama nilikuwa naangalia pembeni. Alafu mnashindwa kunioji kuhusu mimi Nabii Meja, maana mimi ndio shabiki wa maajabu, shabiki wa miujiza. Mmekaa mnazungumza vitu ambavyo have make sense. Tumecheza, tumeshinda, kocha mzuri, wachezaji wamepambana, tumeingia katika hatua inayofuata kwa kushinda magoli 5, away 3, home 2. Nadhani hiyo inatosha sana.
Na MVP leo kafunga. MVP leo kafunga.
MVP ni nani?
Pacome Zouzoua au MVP ni Jean Charles Ahoua?
Tunasubiri, tusiingilie majukumu ya watu, tunasubiri TFF watakuja kutuletea kwamba nani ni MVP. Wewe labda kwa
Wewe kwa maoni yako.
Lakini si mnashangiliaga hapa.
sina maoni kwenye swala hilo. Kwenye swala hilo sina maoni, msiniingize kwenye mtego. Sina maoni, tunasubiria TFF. Ujue, sikiliza. Pengine katika mashabiki wote wanaozungumza mpira hakuna shabiki anayeniweza mimi, kwa sababu mimi pamoja na kuzungumza mpira lakini ni na vyeti vya ualimu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kulopoka lopoka kama nimekunywa maji ya maliwatoni. Kwa hiyo ninachokizungumza huwa nakuwa makini sana.
Kwa wale wanaosema huu MVP kwa wana.
Amon TV, habari na burudani kiganjani mwako.